Wazazi ndio wamehimiza? Ni kipi hasa kiko nyuma mpaka hivi kufanya mbalance vyote mvishike?
Mi nadhani ni ngumu fuzi katika dunia sasa hivi kumaintain vitu viwili kwa sababu vyote vinahitaji muda. Yaani vyote 100% vinahitaji muda sana wa kuwekeza ili viweze kwenda vyote sawa.
Okay.
Kwa hiyo mi sikuamini kwamba njia mbili zilimshinda fisi. Mimi niliamua nikomae nao kwamba kwa sababu mimi ni fisi.
Yeah.
Sasa sijui mimi ni fisi mbishi au ni nini. Nadhani ukakamavu tu wa kubalance vitu vyote kuvifanya kwa utaratibu vimenifanya mimi niweze kumaintain vyote, japokuwa vilikuwa vinaniwia vigumu kwamba sanaa inanihitaji sana, nifanyeje, muda wote natakiwa ni post ni online this and this, niangalie nani kafanya hivi, nani kasema hivi.
Sure. Sure.
Nikiingia darasani tena mwalimu kasema hivi, lecturer kasema kaweka hiki, kaacha assignment hii kanini, na vitu vilikuwa ni vingi sana, lakini vyote nimeweza kuvimaintain na vyote mpaka sasa hivi unaniona. Kwa maana yake ni kama ningekuwa nimestop, niseme kwamba ni base kwenye elimu nisome, na sanaa za elimu ya sanaa ya maonyesho ni ngumu sana, inahitajika muda wote uwepo darasani na umalizie assignment na nini, inatakiwa uwepo stejini, mwandae hiki, mwandae hiki, mnafanya hiki.
Yeah. Yeah. Sure.
Sasa ukiwa umedelay wenzako wanakuacha na wanaenda, "Oh, bwana mwalimu huyu ni msumbufu na nini na nini." Lakini mimi nashukuru kwenye kikundi ambacho nilikuwepo darasani, mimi nadhani walikuwa wananitazama kwa jicho la pili, kwa sababu wanajua kwamba mimi kuna vitu ninavifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama wao hawawezi, vinahitaji pia ubunifu wa mtu kama mtu mwenyewe, sio tu vitu vya darasani. Kwa hiyo nilikuwa nawatetea na nawasaidia, kwa sababu mimi hivyo vitu kwangu ni kawaida, na ndio maana niliweza kuweza mpaka sasa hivi. Ila kuna ugumu wake, kuna ugumu sana, sanaa na elimu kuna ugumu sana.
Sure. Yeah, hivi sasa hivi tukisema kwa namna ambavyo uliona elimu na mitaala yetu ya Kitanzania, somo gani ambalo tukiwaambia tulitoa, yani wakikushirikisha, yani Wizara ya Elimu ikakaa na wewe Bwana KUNZE, njoo hapo tushauri na wewe kidogo, tutoe somo lipi lisiwepo kabisa?
Sasa wapi, chuo au shule ya msingi?
Shule, amini shule. Tuanzie shule. Tuanzie shule ya msingi mpaka sekondari.
Somo lipi walitoe?
Hasa shule ya msingi ndo kuna msingi pale. Na sekondari humo, yes, na sekondari humo.
Shule ya msingi
Kati ya shule ya msingi au sekondari? Somo lipi ambalo ungesema?
Achague shule moja hapo kati ya shule ya msingi na sekondari.
Au zote tu. Tuambie masomo gani ambayo ungetamani yatoke tu, yasiwepo yani.
wasiyaweke. Sasa niseme na mimi hapo sasa, wasipoliweka kuna wengine pia watakuja kulisomea hilo somo. Sasa shida mimi nikisema labda geography walitoe, kuna watu wengine yani elimu yao ni geography tu, ni geography mpaka wanamaliza madigrii manini, wanasomea masuala ya nini ya utabiri wa hali ya hewa ndo hao.
Sure.
Na ukisema ulitoe, nikisema mathematics, watu wakiwa na milioni 10 inawasaidia kuhesabu, lakini kwenye mase
Yeah. Na somo gani ambalo unahisi watilie mkazo sana, mara hawaliwekei mkazo lakini wanatamani waliwekee mkazo?
haiba na michezo.
Yaani sasa wewe umeingia kwenye kichwa changu. Yaani nilikuwa nataka kutaja elimu. Yaani wewe muda ule unaongea, nilikuwa nataka baadaye nije uconclude kwa kuzungumzia haiba na michezo. Alafu jamaa KUNZE kasema hiyo hiyo.
Hivi
Kwani kwa sababu gani? Tuanze na wewe, kwa sababu gani?
Unajua haiba michezo ni somo ambalo yani shule ya msingi nadhani linafundishwa tu kama option kwamba bwana michezo tu wacheze nini, ufinyanzi wanasoma nini, masomo tu haya ya kawaida, lakini haiba michezo ni somo ambalo mpaka sasa hivi huko Bagamoyo ndo unapata nani vyuo vya sanaa vinafundisha hilo somo, lakini katika muktadha tofauti, syllabus tofauti, lakini ni somo ambalo mtu wakiliwekea sana macho serikali, ndio somo ambalo tutakuja kupata wachezaji kweli wakubwa wanaofanya sanaa za mikono, watu wakubwa kama hiyo volleyball, netball, football, nini, kila kitu kiko humo.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Japokuwa sitakuwa na uwezo mzuri wa kuielezea, lakini nadhani haiba na michezo ni somo kubwa sana. Sema tu sijui serikali wanalichukulia kama option tu kwa shule ya msingi, sekondari alipo.
Yeah, yani anachokisema KUNZE ndio nilichokuwa nawaza. Mimi kuna somo la haiba na michezo pamoja na tehama. Haya masomo mawili.
aha, masomo mawili ya. Hivi kwenye haiba na michezo ndio somo ambalo kwa tunapeleka nini mwiko?
Ni masomo ambayo hapana, hiyo ni stadi za kazi. Hiyo ni stadi za kazi. Sasa kwenye haiba na michezo, wewe unazungumzia ni stadi za kazi.
Stadi za kazi.
Yes, stadi za kazi ndio tulikuwa tunapeleka hiyo nini na nini.
Ufinyanzi, sijui ususi, hizo ni mikono.
Yeah. Kwa hiyo haiba na michezo tulikuwa tunadili sana na sanaa kama anavyosema na mpira nini hivyo.
Mpira nini, uigizaji.
Alafu tehama ndio hiyo hapo sasa tulikuwa tunazungumzia mambo ya kompyuta nini na nini ndio tunafunza.
Kompyuta, simu.
Lakini ukiangalia masomo hayo mawili niliyoyataja, shule za kwetu kwetu za St. Kayumba ni shule ambazo hawayatilii ule mkazo kabisa kwamba tehama na haiba na michezo ikatiliwa mkazo, lakini ni masomo ambayo yanatakiwa yapigwe sana mkazo. Yani kama tehama na haiba na michezo zikitiliwa mikazo huko shule ya msingi, kuanzia shule ya msingi labda chekechea, darasa la kwanza mpaka darasa la saba, yakaja sekondari, I say hapa Bongo tungekuwa na vipaji vikubwa, yani tungekuwa na watu ambao yani ni wakubwa.
Sana.
Sasa sisi tunaomba serikali bwana itilie mkazo huko.
Na imani Taifa Stars sasa hivi ingekuwa Marekani huko.
Ingekuwa mbali. Kama haiba na michezo ingekuwa nguvu, ingekuwa mbali. Kwa sababu sisi tungekuwa tunachukua mashuleni. Unajua kule ndo kuna academy, yani sisi tungeifanya kwamba academy zetu ingekuwa ni shule. Kwamba shule fulani fulani na academy pale. Shule fulani fulani na academy pale. Waigizaji pale tunao.
Pale pale.
Kwa hiyo nadhani KUNZE uko sahihi. Yani haiba na michezo na tehama ni masomo ambayo inabidi serikali, Wizara ya Elimu itilie nguvu sana kule, yaendelee kuthaminiwa na kupewa nguvu kubwa kama inavyopewa nguvu jiografia, biolojia na hesabu.
Mathematics, physics.
Yes, nayo pia yatiliwe mkazo. Sio kwamba kila mtu atakuwa mtu wa madaraja physics tu kwamba na chemistry ndio zitiliwe mkazo, hapana.
Mi nadhani wanashindwa kuliwekea maanani kwa sababu wanahisi, unajua Bongo tunaamini sana kwamba elimu ndio itamtoa mtu. Yaani elimu, yani kuanzia mtoto awe amekuwa amemaliza, yani wanaamini elimu ndio itamfanya mtu awe tajiri. Ni kweli kwenye asilimia, lakini si kweli kwenye asilimia. Kuna wengine wameandikiwa kwenye sanaa au vipaji vyao ndio vitawafanya wafanikiwe huko. Kwa hiyo unakuta Mungu kamwandikia huyu, wewe kwenye kipaji chako hata usome ufanyeje, utasema umerogwa, lakini mimi sijakuandikia ufanikiwe kwenye elimu, utafanikiwa kwenye kipaji chako.
Sure.
Sasa katika hilo somo la nanili ya na michezo limewekwa kama tu basi ngoja liwepo tu lichangamshe masomo mengine, lakini kama kweli hizi shule zingekuwa zinaweka nguvu kubwa, au niseme serikali ingeweka nguvu kubwa kupigilia misumari kama ilivyo mathematics, kama ilivyo physics, chemistry, biology, wakaweka kabisa kwamba mkazo, mtu usipofaulu no option no nini, umefeli.
Kwamba wewe kipaji ndio kitakupeleka.
Mimi nadhani tusingekuwa tuko busy sana na kuangalia mamovie ya nje huko, kwa sababu sisi wenyewe tungekuwa na uwezo wa kuja ku create kitu cha msanii ambaye ametoka chini.
Sure.
Nadhani hata wazazi wangekuwa wanasema kweli mtoto wangu mimi ana kipaji, lakini sasa hivi kwa sababu liko option kwa mzazi tu, mtoto akimuona anacheza sana mpira, wewe ushetani unini unini, lakini kumbe hivyo
Yeah. Watakuvunja miguu.
Kuna siku utakuja unachechemea kwangu hapa.
hivyo
Utakuwa unachechemea utajikanda.
inakuwa si kizuri.
Majibu fulani hivi ambayo yanakukatisha tamaa. Noma sana. Popa, na wewe uko na sisi kwenye Haiba na Michezo?
Nipo pamoja na nyie.
Uko na sisi eh? Basi sio mbaya. KUNZE, sasa hivi nimeona mtandaoni mambo mengi ambayo unayafanya, umekuwa ni kama mtu ambaye una motivate at the same time unatoa elimu. Watanzania wanakusikiliza, wanafunzi wanakusikiliza kutoka mashuleni, vyuoni, wengine wamefunga. Ni kipi hasa ambacho ungewaasa kwa sasa hivi kwenye swala la elimu? Elimu na mtaa huko. Maana wengi unajua Gen Z saizi wanajikuta ni watu wa mtandaoni. Elimu kidogo, mtandao mwingi. Mtandao mwingi, elimu kidogo. Yani kipi gani ambacho unaweza wewe pia wewe ni kioo kwao sasa hivi? Umechukua elimu, umechukua sanaa, vyote umeenda navyo na of course umefanikiwa kwa nafasi yako hiyo.
Mimi ambacho nawaasa, siwezi kuwaasa eti waache elimu kwa sababu katika dunia tuliopo sasa hivi, sawa, tumebezi katika sanaa, wengine wapo wamefuata fani zao, wengine mcheza mpira, wengine ni nini ni nini, lakini mwisho wa siku mtu atakuwa anakupa heshima kutokana si tu na kipaji, pia kutokana na ile nanili renki ulionayo. Kwa mtu akijua tu huyu mtu anafanya hichi kitu, labda ni mcheza mpira au ni nini, kuna raha kama ukisikia huyu bwana alikuwa mwanajeshi huyu akaacha akawa mchezaji, au huyu bwana alikuwa mwalimu sema akaacha akawa mwigizaji. Kuna raha kwa sababu anajua huyu alikuwa amesoma, elimu yake ipo, kama kina Ndaro hivi, kina Leonardo. Mtu kasoma engineer yule, lakini anafanya kitu anapewa na heshima.
Okay.
Kwa hiyo unakuta cha kazi unayompa unampa, unaogopa kumkadiria ile, akasema sasa huyu anajua anachokifanya, huyu sanaa imo, elimu imo na nini. Kwa hiyo unakuta KUNZE Huu ngoja tufanyeje?
Sure.
Huu ana sanaa, anakijua anachokifanya, ana elimu, ana cheti chake tayari kipo ndani, moja mbili tatu. Kwa kuna heshima ambayo anajua kabisa kwamba huyu siwezi kumdharau.
Yeah.
Unakuta mwingine ana kipaji ila hana elimu. Kwa akikalishwa na mimi hapo namuona si chochote, kwa sababu ataongea nini ambacho mimi kitaweza kunibadilisha wakati hana chochote anachokijua kuhusu hicho kitu anachokifanya. Kwa kuna raha kitu unafanya na umekisomea.
Sure.
Kuna raha ambacho unakuwa engineer umefundishwa, afu kuna mwingine ambaye amesomea, kunakuwa na kauli mbili tofauti, kwa sababu wewe umefundishwa, mimi nimesoma, hatuendani.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa mimi nawaasa elimu iwepo, lakini tambua talanta ulionayo kwanza.
Huwezi kuendana. Okay.
Jua kabisa kipaji, mimi ni mcheza mpira, mimi ni msanii, ninajiona kabisa ninajua kuigiza, nikiwekwa kwenye kamera mimi na kipaji.
Okay.
Jua kabisa kwamba leo elimu ikinipitia kushoto, kuna leo na kesho, labda unajua kuna wengine wanaacha shule si kwa sababu labda hana akili, maisha ya nyumbani magumu, hawana ada wazazi.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Ukishatazama mambo ya nyumbani hayapo vizuri, ingia kwenye kipaji ambacho wewe unacho, kipambanie. Siku ukifanikiwa katika hicho, elimu ipo tu, elimu haina mwisho na elimu haina umri.
Yeah, haina umri elimu.
Kuna memu kwa utaingia humo, lakini tayari kipaji kimekufanya urudi huku mwanzoni, lakini sio mwanzo huku kufanya uwe juu afu huku mwanzo kumeshaharibika.
Yeah.
Kwa sanaa iwepo, lakini ukiona kuna nafasi ya elimu imeanza kuleta changamoto, ingia kwenye upande wa kwako ambao ni kipaji.
Wa kipaji. Nakubali sana. Bado dakika 3 tuweze
Kitu cha kwanza, profesa ni mtu wa, yani nadhani ni renki ya juu ya elimu, au kuna renki nyingine ya elimu tofauti na mtu anaitwa profesa?
Yani profesa ni rinki ya juu na mara nyingi hupewa watu maalum fulani, yani ambao aidha amebuni kitu yani kwenye elimu kikasaidia jamii, au kuna namna ambavyo amepewa heshima yake.
Sasa ndo mtu anaitwa profesa. Sasa mimi katika kubuni kwangu nilionelea hasa kuna neno unaweza ukalisikia lakini usilijue maana yake, usilijue linajenga nini au linasaidia nini.
Yeah.
Sasa mimi kama mtu ambaye nimejiita profesa, nimekuja katika kuelezea na kukufungua ubongo kwamba hili neno lina maana hii, lilitolewa na nani na kwa nini, na lina maana gani katika jamii, na litakusaidia nini, kwa lazima, kwa upole.
Okay. Okay.
Sio kwamba nasema kwa lazima kwa upole kwamba nakulazimisha lisikilize, no. Nikizungumza kutokana na maisha ambayo tunaishi sasa hivi, siwezi kuongea maisha ambayo yameishiwa zamani au ambayo hayapo, ambayo hayapo huyaoni kwa macho, hamna.
Sure. Ukuyaone, yeah.
Nitaelezea maisha ambayo unajua kila mwanadamu anayaishi, mimi mwenyewe nayaishi.
Yeah, sure.
Kwa mfano nikielezea kuhusu maumivu ya mapenzi, kila mmoja anaumizwa na mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo nikielezea katika mkutadha ambao mimi mwenyewe ninaumia, inakuwa na kitu kwa sababu ninajua uhalisia wa kile ambacho kipo kwenye jamii. Kwa kama ni maumivu, ninajua kwamba mimi mwenyewe maumivu yashanipata. Kwa nazungumzia kitu ambacho kipo, mtu akikisikia anajifunza, anajua da, mimi mwenyewe nishie kupitia hii. Sasa ninaongea nini unatakiwa kufanya ili ujitoe katika hayo maumivu ambayo hayana ulazima.
Okay.
Ninasema mtu akisikia bwana, kumbe ndio ilikuwa hivi, ndio ilikuwa hivyo, ndio maana nikajiita profesa au mjumbe wa wahenga. Kwa mimi nimeagizwa nije sasa nielezee umma au vijana majinzi, vijana sasa hivi unakuta mtu mzee wa miaka lakini anajiita jenzi.
Mjumbe okay.
Sasa huko ni kujirudisha ujana wakati ambao wewe ulikuwa na wakati wa kujenga heshima yako ushaiharibu, alafu unalazimisha uwe jenzi, na kwa vitu vipo hivyo.
Na kwenye profesa wako ndo umegundua kuwa wenye hela wali msibani.
Kwa yani unapata tu hela kidogo basi unafikiria bwana, sama nimepigiwa simu ya kazi na wale jana tunakula, nashukuru sana, nashukuru. Kuna chochote ambacho kitaendelea tutajuzana. Sio utajuzana na nani?
Eh.
Zamani ulikuwa unakula mpaka unasunda vyombo, kipindi hujajipata. Sasa hivi inakuwa ni dharau,
Kwa unachotaka kutuambia ni kwamba wanazingua.
dharau ni dharau.
Inabidi ale msibani.
Lazima ale ili na yeye msiba ukitokea kwake watu wawe wana uwezo wa kula.
Watu wale.
Kuna stori ya mtu mmoja alikuwa ni tajiri mtaani, kwa hiyo yeye Akakuta rafiki nanili jirani zake wana msiba. Jamani, kuna nini? Kuna changamoto gani bwana? Anatoa kama ni 500,000, milioni 2, wakuzika aendi.
Okay.
Jamani, vijana wanaozika nini, vijana anawalipa nini, kila kitu. Wakawa wanamsoma tu aendi.
Okay.
Bwana, kama kuna changamoto anaandikwa tu jina. Sasa unaandika michango anatoa. Kuna siku akaja akafiwa yeye.
Okay.
Akasema bwana, nyinyi msitoe hata 100, mimi nagharamika chakula. Wakapika, wakamaliza kupika, wakaacha wakaenda zao wanakijiji.
Baki peke yako.
Yeye na marehemu wake na ndugu zake wachache, vyakula viko hapo. Umeona sasa, akaona kumbe kuna umuhimu wa kwenda